Taasisi ya serikali, Wakala wa Majengo wa Serikali TBA, wamefanya kazi nzuri ambayo sisi kama wabunge tumeiona kwamba ni jitihada kubwa ambazo zimefanywa na serikali. Huko nyuma ilikuwa imepoteza mvuto kwa ajili ya kujenga majengo ambayo mara nyingi yalikuwa yanalalamikiwa, lakini sisi tulipoanza kuifuatilia TBA tumeona TBA ni nzuri mno na inafanya kazi kubwa ambayo laiti kama itawezeshwa itafanya makubwa sana. Tumeshuhudia yale majengo ya eneo la Dar es Salaam Magomeni. Yale majengo yamejengwa kwa hali ya juu na usimamizi mzuri sana ambao umefanywa na serikali. La sisi tumeishauri serikali, TBA ina mambo mawili ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho. La kwanza ni kuwaongezea fedha za mtaji ili TBA iweze kujiendesha yenyewe. Tukiwawezesha kati ya shilingi bilioni 50 zitasaidia sana kufanya maboresho na uwekezaji mkubwa kwenye maeneo ambayo wameamiliki. Pale Magomeni wana maeneo makubwa sana, wana nafasi kubwa mno ya kufanya mambo makubwa ambayo wanaweza wakajenga shop mall kubwa sana kama ile ya Mlimani City kwenye maeneo yale, lakini uhitaji wa wananchi wa maeneo ya eneo la Magomeni bado uhitaji wake ni mkubwa sana, kwani nyumba zile zilizojengwa zilikuwa zinahitajika na watu wengi mno. Tumetoa ushauri serikali iwasaidie kuwekeza fedha, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua alitoa maelekezo kwamba ile taasisi sasa ipewe dhamana ya kuweza kutumia fedha za kupitia wabia au kupitia mabenki, wairuhusu iweze kukopa ili iweze kujiendesha yenyewe kuliko kutegemea ruzuku kutoka serikalini.